Going to be very mighty here today.
Naenda kuwa kuu sana hapa leo.
The Lord is God, and He is going to help us.
Bwana ni Mungu, ataenda kutusaidia.
Everybody standing on your feet wherever you are.
Kila mtu ukiwa umesimama mahali popote ulipo,
We are standing on our feet wherever you are, in the name of Jesus.
tunasimama kwa miguu yetu mahali popote ulipo, katika jina la Yesu.
And you give me base. We are standing on our feet, all of us.
Tumesimama sisi sote,
We are standing on our feet,
tumesimama sisi sote, sisi sote
all of us, as we are clapping for the Messiah,
tunapopiga Masihi makofi, tunapopiga Yesu makofi,
as we are clapping for Jesus. Everybody, wherever you are, you are just standing on your feet and clapping for Jesus.
kila mtu popote ulipo umesimama na unampigia Yesu makofi
Just to tell him that, Lord, I appreciate you for your protection the whole week.
ili kumwambia kwamba Bwana, nakushukuru kwa ulinzi wako juma nzima,
You protected me.
ulinilinda, ulinilinda,
You protected me. I did not have any strength to protect myself.
sikukuwa na nguvu ya kujilinda mimi mwenyewe.
Who am I? Who am I?
Mimi ni nani?
Only you was on my side.
Wewe peke yako ulikuwa
When nobody was on my side to release my feet from the snare.
wakati mtu akuwa pande zangu aweze kutoa miguu yangu kutoka kwa mitego,
But only you released my feet.
lakini wewe peke yako ulitoa miguu yangu.
We are clapping for him, the King of heaven, the Lord of Lords, in the name of Jesus.
Tunampigia yeye makofi, Mfalme wa mbinguni, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu.
I want you to lift your hand now.
Nataka muinue mikono zenu sasa.
Everybody just lift your hand to Jesus.
Kila mtu inua mkono wako kwa Yesu.
The Bible says, we have come to the house of God,
Biblia inasema tumekuja katika nyumba ya Mungu,
to a place where there are many angels,
mahali ambapo kuna malaika wengi,
the place of worship, the mountain of the Lord.
mahali pa kuabudu, mlima wa Bwana.
Everybody, we are lifting our hands very high to Jesus.
Kila mtu ana mkono yako juu sana kwa Yesu,
And you're opening your mouth right now while standing and lifting your hand very high.
na unafungua mdomo yako saa hizi ukisimama, unainua mkono yako juu sana.
If you truly love Jesus, you are now thinking, you have started to think on the goodness of the Lord in your life.
Kama kwa kweli unampenda Yesu, umeanza kuwaza uzuri wa Yesu ndani ya moyo wako,
You have started to think about the goodness of the Lord in your life.
umeanza kuwaza mazuri ya Yesu ndani ya maisha yako.
Remember, at one point,
Kumbuka katika wakati moja
you are speaking to the Lord.
ulikuwa unaongea na Bwana.
Right now, you are speaking to the Lord right now.
Sasa saa hizi unaongea na Bwana, saa hizi unamwambia Bwana jambo.
You are telling the Lord something. The Bible says that the house of the Lord shall be called the house of prayer for all nations.
Biblia inasema ya kwamba nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya maombi kwa mataifa yote.
The house of the Lord shall be called the house of prayer for all nations.
Nyumba ya Bwana itaitwa nyumba ya maombi kwa mataifa yote.
You are lifting your hand to Jesus and you are speaking to him.
Unainua mkono wako kwa Yesu na unaongea na yeye,
You are just reminding him how good he is to you.
unamkumbusha jinsi ako mzuri kwako,
You're just reminding him how precious he is to you.
unamkumbusha jinsi ako wa thamani katika maisha yako.
And today I want to see who is not praying before the Lord.
Na leo nataka kuona ni nani huyo haombi mbele za Bwana.
I want us to see who is not praying before the Lord.
Nataka kuona nani huyo haombi mbele za Bwana.
That there are many things you need to tell the Lord.
Kuna mambo mengi ambayo unahitaji kuambia Bwana.
There are some things that are not right in your life.
Kuna sababu nyingine ambazo sio mzuri katika maisha yako.
And you need the help of the Lord.
Unahitaji usaidizi wa Bwana.
As a pastor, you need the help of the Lord.
Kama mchungaji unahitaji msaidizi wa Bwana.
As a leader, you need the help of the Lord.
Kama kiongozi unahitaji usaidizi wa Bwana.
Everybody, people are now inside the house of the Lord. Nobody is walking around outside there.
Kila mtu ako ndani ya nyumba ya Bwana, kila mtu anatembea pale nje.
The entire church, people are speaking to Yahweh of hosts.
Kanisa yote, kila mtu anaongea na Bwana wa majeshi.
The pastors, your voice is so high.
Wachungaji, sauti yenu iko juu sana.
Your voice is going towards heaven
Sauti yenu inalia kuelekea mbinguni na kuongea na Yahweh wa majeshi.
and speaking to Yahweh of hosts. You remember at one point, he delivered you out of a serious accident.
Unakumbuka wakati mmoja alikuokoa kutokana na ajali mbaya sana.
If it were not the Lord, you could have gone.
Kama ingekuwa ni Bwana ungeenda.
If it were not Yahweh of hosts, you could have not been with us here today.
Kama ingekuwa ni Yahweh wa majeshi haungekuwa pamoja nasi hapa leo.
Just speak to him and tell him how good he is,
Ongea tu na yeye na mwambie jinsi gani yako mzuri, jinsi gani yako mkuu.
how mighty he is. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Worshippers, I want to hear you speaking to Yahweh.
Waabudu, nataka kusikia mkiongea kwa Yahweh.
You are standing and lifting your hand and speaking to the Lord.
Nasimama na mnainua mkono yenu mkiongea na Bwana.
Somebody just speak to Jesus.
Mtu ongea tu na Yesu.
Even those who are back there, we are all speaking to Yahweh.
Hata wale wako pale nyuma muongee na Yesu.
We are going to call the King of Glory.
Wewe kuita mfalme wa utukufu.
He alone has the power to open a way where there seems to be no way.
Yeye peke yake ako na uwezo kufungua njia ambayo pale hakuna njia.
Some people spoke and they said to you,
Watu wengine wasimama na
they told you, no, you are not going to make it.
wakakwambia hautaweza kuacha kufanya,
But you have been trusting the Lord.
lakini umekuwa ukimwamini Bwana, umekuwa ukimwamini Yahweh,
You have been trusting Yahweh. And yes, indeed, he will not fail you.
na kwa hakika yeye hatakuangusha.
The Bible says, those who trust in the Lord are like Mount Zion.
Biblia inasema wale ambao wanamwamini Mungu ni kama mlima Sayuni,
They shall never be shaken.
hawatatingisika kamwe,
They shall never be shaken.
hawatatingisika kamwe.
Who will shake you?
Nani atakutingisika?
Nobody can shake you.
Hakuna anaweza kukutisha, hakuna anaweza kukutisha.
Nobody can shake you. You are rooted in the rock.
Umewekwa kwa juu ya mwamba.
He is the rock that was with the children of Israel.
Yeye ndio mwamba ambaye alilinda Wanaisraeli.
The children of Israel were suffering in the land of Egypt.
Wanaisraeli walikuwa wanateseka katika mji wa
You also, you may have been suffering in one way or the other.
wewe pia unaweza kuwa unateseka kwa njia moja ama nyingine, na unaongea na Bwana sasa hivi,
And you are speaking to the Lord right now. You are speaking to the King of Heaven.
unaongea na mfalme wa mbinguni.
It does not matter the situation.
Haijalishi ni hali gani, haijalishi unapitia nini, lakini jambo moja ninajua, ukikuja mbele zake katika maombi na uongee na mfalme wa mbinguni, na mwambie Bwana, wewe ndio tumaini langu pekee, wewe ndio tumaini na wewe ndio ninakutegemea, wewe ninakuamini.
It does not matter what you are going through. But one thing I know, when you come before Him in prayer and speak to the King of Heaven and tell him, Lord, you are my only hope. You are my only hope. You are the one I depend on. You are the one that I trust in. It is written, whoever trusts in man is cursed.
Imeandikwa ya kwamba yule amemwamini binadamu amelaaniwa,
Yeyote anayeaminiye mwanadamu amelaaniwa. But he who trusts in God is blessed.
lakini yule ambaye anaamini Mungu amebarikiwa.
I want to trust in the name of the Lord.
Nataka kuamini jina la Bwana.
The Bible says, in the morning, I lay my request to God.
Asubuhi naweka shida zangu mbele za Mungu, na asubuhi
And in the morning, I wait in expectation the answer from the Lord.
ninangojea macho ya Bwana jinsi atakaponijibu katika hili swali, katika hili swala, katika hili swala, katika hili nitamngojea Bwana, katika hili ngojea mfalme wangu, katika hili swala, haijalishi jinsi
How he will answer me. Oh, on this matter, on this matter, on this matter, on this matter, I will wait on the Lord. On this matter, I will wait on my King. On this matter, it does not matter how much I am suffering in this disease.
gani nateseka katika hii ugonjwa, haijalishi
It does not matter how much this disease has put me down.
jinsi gani hii ugonjwa imeniweka chini,
But I wait on the Lord on this matter.
nitamngojea Bwana katika hili, nitangojea Bwana kwa hili swala, nitangojea Bwana kwa hili swala, haijalishi
I will wait on the Lord on this matter. I will wait on the Lord on this matter. It does not matter how long my children have not known Jesus.
watoto wamekaa muda mgani hawamjui Bwana, wamemkataa Yesu, wamemkataa Yesu.
They have rejected Jesus. They have rejected Jesus. I try to speak to them about Jesus, but they don't want to hear me.
Najaribu kuwaongelesha kuhusu Yesu, lakini hawataki kunisikiliza.
It does not matter.
Haijalishi katika hili swala, katika swala ya wokovu wa watoto wangu, nitangojea Yesu.
On this matter, on the salvation of my children, I will wait on Jesus. On this matter, I will wait on Jesus.
Katika hili nitamngojea Yesu, sababu imeandikwa, usisumbuke moyoni mwako, usisumbuke kwa sababu ya jambo lolote, lakini katika kila kwa maombi na kuweka
For it is written, do not be troubled of anything. Do not be troubled of anything. But in everything, by prayer and supplication, let your request be made known unto God.
kuweka haja zako zijulikane kwa Bwana, na furaha
And the joy on surpasses all human understanding shall govern your heart in Christ Jesus.
na amani ambayo itaulinda moyo wako katika Kristo Yesu.
Let us speak to the Lord.
Nataka tuongee na Bwana.
Somebody call on the name of Jesus.
Mtu ita jina la Bwana.
I can see the pastors are now leading the sheep in prayer.
Naona wachungaji wanaongoza kwa maombi, wanaongoza kanisa kwa maombi.
They are now leading the church in prayer. I want to see the pastors are in deep prayer.
Naona wachungaji wako katika maombi.
The Bible says
Biblia inasema tunapokumuita atatujibu
that when we call on him, he will answer and show us greater things that we know not.
na tuonyeshe mambo makubwa ambayo hatujui.
It does not matter even if there is no school fees.
Haijalishi hata kama kuna karo,
You don't know whether you're going to do exam or not.
useme kama utafanya mtihani au la, lakini hiyo haijalishi.
But that does not matter. What matters is that Jesus is present here.
Haijalishi ni kwamba Yesu ako mahali hapa.
I want to know one thing.
Nataka kujua jambo moja, Yesu ako hiyo, nataka kujua
Is Jesus present here? That is what I want to know. Is my Savior with me?
Mwokozi wangu ako pamoja.
Moses said,
Musa akasema,
I request one thing from you, Jehovah.
ninaomba jambo moja kutoka kwako
Moses asked the Lord, one thing I ask from you.
Musa aliuliza Mungu jambo moja nauliza kutoka kwako.
Moses asked.
Musa
He asked the Yahweh of hosts.
aliuliza Mungu wa Yahweh, aliuliza Yahweh wa majeshi, aliuliza Yahweh wa majeshi jambo moja, na akauliza Yahweh, mimi nakuuliza Yahweh, ninakusihi Yahweh, uwepo wako peke yake, uwepo wako, nasihi uwepo wako, wacha uwepo wako uende pamoja nami, wacha uwepo wako uende pamoja nami,
He asked the Yahweh of hosts. He asked the Yahweh of hosts one thing. And he asked Yahweh, I am asking you, Yahweh. I am pleading with you, Yahweh. Only your presence. Your presence. I plead your presence. Let your presence go with me. Let your presence go with me. Jesus, let your presence go with me.
wacha uwepo wako uende nami, wacha uwepo wako uende nami, wacha uwepo wako uende pamoja nami.
Let your presence go with me. Let your presence go with me. How will the people of the world know?
Watu wa dunia watajua aje?
Watu wa dunia watajua aje?
Watu wa dunia watajua aje?
How will they know?
Watajua aje?
How will they know that we have been visited?
Watajua aje ya kwamba tumetembelewa,
That your cloud has come to us?
ya kwamba wingu lako limekuja kwetu?
How will Narok know?
Narok itajua aje?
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 Jesus, Jesus, I'm asking this matter.
Yesu, Yesu, ninakuuliza kuhusu Narok itajua aje?
How will Narok know? How will Narok know that your cloud has visited us?
Narok itajua aje ya kwamba wingu lako limetutembelea, ya kwamba wingu ya Yahweh imetutembelea hii kanisa, ya kwamba hili kanisa
That the cloud of Yahweh has visited this church. That this church has been identified by Yahweh of hosts.
limetembelewa na Yahweh ya majeshi.
Oh,
Oh,
Jesus.
Yesu,
How will they know?
watajua aje?
How will they know if your presence is not with us?
Watajua aje kama uwepo wako haiko pamoja nasi?
If your presence is not with us, how will they know?
Kama uwepo wako watajua vipi?
How will they know, Jehovah?
Watajua vipi?
How will they know?
Watajua aje?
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 How will they know that your presence is with us?
Watajua aje ya kwamba uwepo wako pamoja nasi?
Jesus, how will they know that we have found favor?
Yesu, watajua aje ya kwamba tumepata kibali, tumepata kibali na Bwana?
We have found favor with the Lord. How will they know that we have found favor with Yahweh of hosts?
Watajua aje ya kwamba tumepata kibali na Yahweh wa majeshi?
How will they know?
Watajua vipi?
Jesus, Son of the living God.
Yesu, mwana wa Mungu aishie,
How will they know?
watajua vipi?
How will they know?
Watajua vipi?
Jesus, how will they know?
Yesu, watajua aje?
How will they know?
Watajua aje?
Unless you heal us.
Lazima tu wewe tuponye.
Jesus, some have been laughing.
Yesu, watu wengine
They have been laughing.
wamekuwa wakicheka, wamekuwa wakituchekelea, wamekuwa wakituchekelea na wanasema
They have been laughing at us. They have been laughing at us. And they are saying, if cloud has visited you, why are you not yet healed?
kama wingu imewatembelea, mbona hujapona?
Why have you not yet received a job?
Mbona hujapata hiyo kazi?
Why is your business down?
Mbona biashara yako iko chini?
Why are your children not born again?
Mbona watoto wako hawajaokoka?
Why is your wife not born again?
Mbona mke wako hajaokoka?
Why is your husband not born again?
Mbona mume wako hajaokoka?
But Jehovah, today, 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 today is today, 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 today.
Lakini Yehova leo, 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 leo ni leo, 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 leo.
Struggle with the Lord today. Struggle with the Lord today.
Ng'ang'ana na Mungu leo, ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu.
Struggle with the Lord. Struggle with the Lord. Jacob, he struggled with the Lord in prayer the whole night.
Na Yakobo aling'ang'ana na Mungu siku kucha, aling'ang'ana na Mungu na malaika wa Mungu, na akamwambia, sitakuachilia hadi unibariki, sitakuachilia, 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 sitakuachilia.
He struggled with the Lord, with the angel of the Lord. And he told him, I will not let you go until you bless me. I will not let you go. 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 Jesus, I will not let you go.
Yesu, sitakuachilia.
Jesus, I will not let you go until you change my life.
Yesu, sitakuachilia hadi ubadilishe maisha yangu.
Jesus, I will not let you go until you deliver my life.
Yesu, sitakuachilia wewe hadi uniokoe Leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, hadi uniokoe.
Today is my day. Today is my day. Until you deliver me. Sexual immorality is destroying my life.
Usherati inaharibu maisha yangu, usherati inaharibu maisha yangu, kuavya mimba inamaliza maisha yangu.
Sexual lust is destroying my life. Abortions are destroying my life. I will not let you go today. I am catching up your garment.
Sitakuachilia wewe leo, ninashika nguo yako, ninashika vazi lako Yesu, kama huyo mwanamke
I am touching your garment. Jesus, like that woman that bled for 12 good years.
ambaye alikuja damu miaka 12,
But when he touched the garment,
lakini aliposhika hilo vazi,
when he touched the garment of the Lord, when she touched the garment of Yahweh, when she
aliposhika vazi la Bwana, aliposhika vazi la Yahweh,
You go.
Sitakuachilia uende, sitakuachilia uende asubuhi ya leo, sikuachili uende asubuhi ya leo, sitakuachilia uende.
I'm not letting you go this morning. I'm not letting you go this morning. I'm not letting you go. Jesus, on this matter, I open my mouth and open my heart to you, to you, to you, my Savior, my Savior, my Savior.
Yesu, katika hili swala nafungua mdomo yangu, nafungua mkono yangu kwako, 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 Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, sitakuachilia uende hadi unibariki, hadi ubadilishe maisha yangu, hadi unibadilishe.
I'm not letting you go until you bless me, until you change my life, until you change me. Jesus, I'm not letting you go.
Yesu, sitakuachilia uende.
I'm touching your garment.
Nashika vazi lako, nashika vazi lako leo, nashika vazi lako, nashika vazi la Bwana, nashika vazi la Bwana katika hili swala la kuvuja damu, katika hili swala la kuvuja damu,
I'm touching your garment. Today I'm touching your garment. I'm touching the garment of the Lord. I'm touching the garment of the Lord. On this matter of bleeding, on this matter of bleeding, my heart is bleeding. My heart is bleeding.
moyo wangu unavuja damu, moyo wangu umevunjika na marafiki zangu ambao tuliingia pamoja kwa nyumba ya Bwana, wale tuliingia na wao kwa Mungu pamoja kumwabudu Yehova, walinigeukia wakararua moyo wangu, wakavunjavunja moyo wangu.
My heart has been crushed by my friends that we entered into the house of the Lord together. Wale tulioingia na wao kwa nyumba ya Mungu pamoja kumwabudu Jehova, walinigeukia wakararua moyo wangu, wakavunja vunja moyo wangu. Sasa ninavuja damu, moyo wangu inavuja damu. Jesus, on this matter of healing my heart, I will not let you go.
Yesu, katika hili swala kufunga moyo wangu, sitakuachilia uende, sitakuachilia uende hadi uniguse, mpaka uniguse, hadi uniguse moyo wangu, hadi uniguse asubuhi ya leo.
I will not let you go until you touch me, until you touch my life, until you touch my life, until you touch me this morning. Oh Yahweh of hosts, Jehovah Elohim, Jehovah Mekadishkem, the Lord my righteousness, the Lord Shalom, the Lord my peace, Jehovah Jireh, the Lord my provider.
Yahweh Jehova Elohim, Jehova Mekadishkem, Bwana wokovu wangu, Mungu amani wangu, Baba Mtwalia,
My God, I trust in you, Jehovah, for there is no other like you, Jehovah.
kama wewe nakuweka mbele sababu
I put you in front because you're my fighter. I put you in front always, Lord, for it is written in your word that I place the Lord always before me. Oh my God, the world behind me, the Lord always before me. I seek unto him, the author and the finisher of my faith. I will trust in him alone. In my ministry, I will trust in him. In my ministry, to worship Yahweh, I will trust in him. In my ministry, in preaching Christ crucified, resurrected, I will trust in him, the Rock of Ages.
Mwamba wa kale.
Oh, Jesus of Nazareth,
Yesu wa Nazareti,
Son of the living God.
mwana wa Mungu aishiye,
Somebody just speak to Jesus.
mtu ongea tu na Yesu.
Oh, Jesus.
Yesu,
Do not allow my neighbors to laugh.
usiwachilie
Give me an answer to take to them. Give me an answer to take to them that my God has visited me.
nipatie jibu nipeleke kwao ya kwamba Mungu wangu amenitembelea.
Give me an answer to take to my enemies that Jehovah my God has visited me.
Nipatie jibu nipelekee maadui zangu ya kwamba Jehova Mungu wangu amenitembelea.
Jesus, Jesus, give me an answer.
Yesu, Yesu, nipatie jibu, nipatie jibu.
Give me an answer. Jesus, Jesus, I will not let you go.
Yesu, Yesu, sitakuachilia uende, sitakuachilia uende.
I will not let you go. I'm holding your garment.
Nashikilia vazi lako, nashikilia vazi la Bwana.
I am touching the garment of the Lord. It does not matter, oh, how I entered here.
Haijalishi vile niliingia hapa, haijalishi jinsi gani niliingia katika nyumba ya Bwana, haijalishi jinsi nilivyoingia, lakini Yesu, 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 Yesu,
It does not matter how I entered into the house of God. It does not matter how I entered. But Jesus, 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 Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
I trust in your power.
Naamini nguvu zako, naamini mamlaka yako, naamini upako wako.
I trust in your authority. I trust in your anointing. Your hand is not Too short.
Mkono wako
Your hand is not too short to save.
sio mfupi kuokoa.
Jesus, I trust in your authority.
Yesu, ninaamini mamlaka yako.
You deliver the children of Israel.
Uliokoa wana wa Israeli, walikulilia, walipokuwa wanateseka, walikuwa wanapitia mengi, walikuwa wanapigwa usiku na mchana, walikuwa wanateswa, hakuna tumaini kwao.
They cried unto thee when they were suffering. They were going through a lot. They were being beaten day and night, being tortured. No hope for them. All hope has gone.
Tumaini yote imeenda, tumaini yote ilienda, tumaini yenu ilienda.
Tumaini yote ilienda. All hope has gone. But Jesus, when they turned their faces, when they turned their face unto the Creator of the heavens and the earth.
Lakini Yesu walipogeukia walipogeuka uso wao kwa Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia,
Somebody just turn your face to Creator. Just turn your face to your Creator.
geuka tu macho yako kwa Muumba wako,
Everything will change. Everything will change. The Lord is giving you an answer.
Bwana atakupatia jibu, Bwana atakupatia jibu, Bwana atakupatia jibu.
The Lord will give you an answer. The Lord will give you an answer. It does not matter. It will not matter now.
Haijalishi, haitajalisha tena.
The Lord will give you an answer.
Yesu atakupatia jawabu, Yesu atakupatia jibu, atakupatia jibu, atakupatia jibu, atakupatia jibu.
The Lord will give you an answer. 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 When the children of Israel, they turned their face in repentance and they remember their God, Jehovah, Jehovah.
Wana Israeli walipogeuza uso yao katika kutubu, walipokumbuka Mungu wao Yehova, Yehova aliambia Mose, nimesikia kilio, nimesikia kilio cha watu wangu.
He told Moses, I have heard the cry. I have heard the cry of my people. Let Jehovah hear your cry.
Wacha Jehova sikia kilio chako, wacha Jehova sikia kilio chako.
Let Jehovah hear your cry. Enter into the Holy of Holies in prayer.
Ndani ya mtakatifu
It is written, I ought not know how to pray, but now I can pray by the help of the Holy Spirit who intercedes for me.
maombi, sijui kuomba, lakini sasa ninaweza omba kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu
It is not by my might, not by my power, but by the Spirit of God.
sio kwa sababu ya nguvu yangu, si kwa nguvu yangu, lakini kwa Roho wa Mungu.
You just open your mouth.
Wewe fungua tu mdomo yako, fungua tu mdomo yako, wacha Roho wa Mungu aingie kwako sasa hivi na kuongoza katika maombi, na kuongoza kuongea na Jehova.
You just open your mouth. Let the Spirit of God enter into you right now and lead you to prayer and lead you to speak to Jehovah. You just open your mouth and speak to the Lord.
Fungua tu mdomo yako na uongee na Bwana.
The Spirit of God will lead you into prayer in the name of Jesus.
Roho wa Mungu atakuongoza kwa kuomba katika jina la Yesu.
Hofu na moyo wangu nikimbilie kwa nani Baba?
Just speak to Jesus.
Ongea tu na Yesu,
Nilopia na kusiri zako, ila ni wewe tu Mungu wetu.
Just speak to Christ.
ongea tu na Kristo,
Nyakati wa pipani Baba,
Just speak to Jesus.
wengine wanaketi
ongea tu na Yesu, ongea tu na Yesu, ongea na Yesu.
Just speak to Jesus. Just speak to Jesus.
sistahili Baba yangu, nimeoza, nimejaa ufono ya kila aina Bwana, nisafishe na damu yako, nisafishe tena Baba, unijaze na Roho wako Baba, nikae mbele zako Baba, sikuwe chombo tu Baba cha kutoa sauti yako. Oh Mungu wangu, oh Jehova, oh Jehova, mikono ilikwenda hata kuokota vitu kwa chakula. Remember mercy. I'm just a piece of soil. Oh, oh Jehovah, ufundi wa mapipa. Oh Jehova, mimi nimeoza. Oh Jehova, hukuniacha na gerezani hukuniacha, kwenye pipa la nguruwe hukuniacha Baba, wakipiga mabunduki Baba, ukabeba mimi Jehova,
Till I see your face.
sina mwingine Baba kutegemea.
You just speak to the Lord.
Naanguka miguuni mwako Baba, nikisema ni wewe tu unaweza kuregesha na kusafisha.
Must not go with me. Must not go with me.
Sitarudi mahali ila wewe nakuhitaji nawacha vyote, naanguka miguuni.
Must not go with me until I see your face.
Umeniponya wakati nilikuwa Bwana namwagiwa maji,
Must not go with me.
wasamehe,
Must not go Holy Master, until Holy Master, Holy Master, Holy Master, until Holy Master, Holy Master, Holy Master, until Holy Master, Holy Master,
Wengine wako na uwezo,
Holy Master,
mimi sina uwezo wako. Nahitaji neema yako, usiniache, nishike mkono.
until Holy Master,
Naomba uwepo wako uende nami.
Holy Master, Holy Master, until Holy Master, Holy Master, Holy Master, until Holy Master, Holy Master, Holy Master, until Holy Master,
Enda nami Jehova,
Holy Master,
sitaweza bila wewe. Pasipo Roho wako siwezi, pasipo Roho wako siwezi Jehova.
Holy Master, until Bwana enda nami, Bwana enda nami,
Sitaweza,
Bwana enda nami,
nahitaji msaada wako,
hadi niuone uso wako, enda nami, enda nami Bwana, enda nami Yesu,
nahitaji uwepo wako. Watoto wako ni
hadi enda nami, enda nami Bwana, enda nami hadi enda nami, enda nami, enda nami hadi enda nami, enda nami, enda nami hadi Master, go with me.
Nitabaki kuwa
Master, With me.
lakini
Master, go with me until I see your face. Holy Master, Holy Master, Holy Master, until Holy Master, Holy Master. Everybody, we are lifting our hands to Jesus.
Kila mtu inua mikono yetu kwa Yesu.
Until Holy Master, Holy Master, Holy Master, until Master, go with me until I see your face, Lord.
Hadi nione uso wako Bwana.
If you don't go with me,
Usipoenda na mimi,
darkness has come on this world.
giza limefunika hili dunia.
People are leaving the faith.
Watu wanawacha imani,
They're rejecting Jesus.
wamemkataa Yesu.
Lord, I don't want to reject you.
Bwana, sitaki kukukataa wewe.
Go with me to the very end of the age.
Enda nami hadi mwisho wa dahari.
How I long to see you face to face
Jinsi gani natamani kukuona uso kwa uso,
when all has been said and done.
wakati yote limesemwa na likafanyika.
Go with me, Lord.
Enda nami Bwana,
Just go with me, Jesus.
enda tu nami Yesu,
Just go with me, Jesus.
enda tu na mimi Yesu,
Until I see your face, my Savior.
hadi nione uso wako Mwokozi wangu.
Go with me, Jesus.
Enda nami Yesu,
The one who died for me.
yule ambaye alikufa kwa ajili yangu.
Go with me, Savior.
Enda
Let your will be done. Let your will be done.
Let your will be done. I am just a piece of clay.
And you are
And you are the potter.
my Savior. Let your will be done. Let your will be done.
Let your will be done.
Yeah.
I am just a piece of clay.
And you are
And you are the potter.
I surrender. Let your will be done. Let your will be done.
Let your will be done.
Yeah.
I am just a piece of clay.
And you are
And you are the potter.
my Savior. Let your will be done. Let your will be done.
Let your will be done.
Yeah.
I am just a piece of clay.
And you are.
And you are the potter.
Let your will be done, Jesus.
Wacha mapenzi yako yatendeke Yesu.
When your will has been done in my life,
Wakati mapenzi yako yametendeka maishani mwangu,
just play the keyboard. Let your will be done. Nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja.
Nimekuja Baba uniponye.
Oh, nimekuja Baba. Nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba,
Nimekuja.
nimekuja Baba uniponye.
Oh, nimekuja Baba. Nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja, nimekuja. Nimekuja Baba. Nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja, nimekuja. Nimekuja Yesu. Nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba,
Nimekuja.
nimekuja Baba uniponye.
Oh, nimekuja Baba. Nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja. Oh, nimekuja Baba. Nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja. You have come to Mount To the hill of our God, to the new Jerusalem, holy, holy, we have come. Our God, the new singing, holy, we have come to Mount Zion, to the hill of our God, to the new Jerusalem, holy, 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 oh, oh, holy, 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 holy. We have come to Mount Zion, to the hill of our God, to the new Jerusalem, singing, holy, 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 oh, oh, holy, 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 oh, oh, holy, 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 holy. Makofi. We have come to the Mount Zion, the hill of our God. Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Vigelegele mazuri wapendwa. We have come to the Mount Zion, to the house of our God. Wapi furaha yako? Our instruments are down, but very soon zitakuwa sawa. Makofi, makofi. Just play the keyboard. We have come to the Mount Zion,
Tumekuja katika
the hill of our God.
mlima wa Mungu wetu.
Na vigelegele mazuri kwa Yesu jameni, na nduru kwa microphone na kanisa mzima, ama wazee pia watwange nduru na vigelegele.
Saidia uniponye kabisa. Jehova Shammah, ukaleta wokovu ndani ya moyo wangu, hata kwa wanangu, hata ndani ya nyumba yako Baba. Roho Mtakatifu, wewe ni wa ajabu, sijapata mwingine kama wewe.
Play the keyboard. Hallelujah, vigelegele na shangwe kwa Yesu. We are going to give our tithes and offerings because very shortly we are going to end. We are standing on our feet.
Tusimame.
We are lifting our hands to Jesus. Just close your eyes and lift your hand to the Lord God Almighty. Kanisa mzima, just lift your hand.
Kanisa zote, kila mtu mkono yako mbele za Bwana.
Just close your eyes and totally surrender to the Lord.
Funga tu macho yako na kikamilifu ujisalimishe kwa Bwana.
Everybody just lift your hand and close your eyes and worship Jesus.
Kila mtu inua mkono yako na ufunge macho zako mbele zake.
We are lifting our hands to Jesus
Tunainua mikono yetu kwa Yesu
and we are closing our eyes and worshiping the Lord very deeply within our hearts.
na kuabudu Mungu kwa ndani sana ndani ya mioyo yetu.
Usiruhusu mtu yeyote adisrupt wewe. Tafadhali hakikisha umezama katika kumwabudu Jehova. The reason why you entered in here,
Sababu kwa nini uliingia mahali hapa?
you came to worship Adonai.
Ulikuja kuabudu Adonai.
Asante kwa Mungu wangu. Asante kwa Mungu Baba. Tunasema ni asante Jehova. Niseme nini Baba?